Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Karibuni wapenzi watazamaji wetu katika channel yetu ya Ngome ya Elimu. Leo mtakuwa na mimi Suleiman Maka Suleiman katika somo la ULUUMUL QUR-AN. ULUUMUL QUR-AN ni somo ambalo linataalaki na Qur'an al-Karim toka kuanzia kushusha kwake, kukushanya kwake hadi kuandikwa kwake. Katika mada yetu ya leo tutazungumzia maana ya Qur'an Karim. Tutaangalia pia na majina, baadhi ya majina ya Qur'an Karim. Tutaangalia pia na baadhi ya sifa za Qur'an Karim. Tukianza moja kwa moja na maana ya Qur'an Karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-Qur'an Karim lughatan bimaana al-maqru'u. Qur'an Karim kilugha ina maana al-maqru, yani ni kitu ambacho kinasomwa kila wakati au kinasomwa kila siku lughatan. Ama istilaha, ama tukienda kisheria, huwa kalamullah, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Taala mtukufu, al-mu'jizu, maneno ambayo yalikuwa ni muujiza. Muujiza anakusudia kitu gani? Yaani muujiza manake wameshindwa wanadamu wenye akili tena kuleta mfano wake kama Qur'ani. Kwa hiyo ndio maana ikaambiwa ni muujiza. Yaani wameshindwa watu wenye akili kuleta mfano wa Qur'ani au kuleta Qur'ani mfano wake. Al-munazzal, maneno hayo yaliyoteremshwa ala sayidina Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, yameteremshwa kwa bwana wetu Muhammadi, rehema na amani ziwe juu yake, bilafudhi al-arabi, kwa lugha ya Kiarabu, biwasitati amini alwahi, kupitia mbadala wa amin wahi, yani Sayyidina Jibril. Sayyidina Jibril huwa ndo yeye ndo ambaye alikuwa anaiteremsha Qur'ani moja kwa moja kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Jibril anachukuliwa huko kwenye Lauhi Mahfuzi, yeye anamshushia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Majmu', Qur'ani ambayo imekushanywa, al-Majmu' iliyokushanywa pamoja, baina daftai al-mushaf, iliyokushanywa kati ya pande mbili za msahafu, yani gamba la kulia na kushoto. Al-manqulu ilaina, Qur'ani ambayo imenakiliwa ikatufika kwetu sisi bitawaturi, kwa njia ya tawaturi. Anachokusudia tawaturi ni kitu gani? Tawaturi wamechukua watu maswahaba, baada ya maswahaba tabi tabiina. Manake tawaturi ni jambo iliyokuwa kubwa ambayo hawategemei kuwa hao ndani yake kuna uongo au wakazua uongo juu yake. Kwa hiyo Qur'ani imetufika katika njia sahihi bila kuwa kuna chembechembe za uongo, na imehifadhiwa ndani ya vifua vya watu mpaka ikatoka sisi. Almankulu ilaina bitawatur, ambao imenakiliwa au imeletwa kwetu sisi, imetufikia kwa njia ya tawaturi. Almutaabadu, Qur'ani pia inahesabika kwa ni ibada bitilawati, unapoisoma, yani mtu anaposoma Qur'ani anahesabika yuko kwenye ibada na anapata thawabu. Almabduu, Qur'ani hiyo ambayo iliyoandikwa imeanza kuandikwa na kushanywa. Almabduu imeanzwa kuandikwa na kushanywa bi suratul Fatiha, na suratul Fatiha imeanza kuandikwa suratul Fatiha. Almaktum bi suratul Nas, na imemalizia kwa utaratibu wa kuandikwa suratul Nas. Kwa hiyo ndio taarifu, ndio maana lugha wa istilaha ya neno Qur'anun al-Karim. Sasa tunaangalia baadhi ya majina ya Qur'an Karim. Samma Allahu Ta'ala kitabahu al-Aziz bi asma'in kathira, Mwenyezi Mungu amekita kitabu chake kitukufu kwa majina mengi. Amekita kitabu chake kitukufu kwa majina mengi. Minha, miongoni mwa majina hayo ambayo yanaitwa Qur'ani, la kwanza ni mashuhuru ambalo linafahamika Al-Qur'anu, hili neno la Qur'ani. Ushahidi wake inna hadha al-Qur'ana, hakika hii Qur'an, tunaona katika aya hiyo, yahdi lillati hiya aqwam. Inna hadha al-Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema hakika hii Qur'ani, maana yake Qur'ani imetajwa hapo kwa ni jina la, ni miongoni mwa majina ya Qur'ani katika aya hiyo. Inna hadha al-Qur'ani yahdi lillati hiya aqwam, hakika hii Qur'ani inaongoza katika njia ambayo ipo sawa au njia ya sawa. Jina la pili, Mwenyezi Mungu kaita kitabu chake kakita al-Kitabu, yani kitabu maana yake ni maandishi yaliyokusanywa katika sehemu moja. Kwa hiyo pia Qur'ani imeitwa kitabu. Ushahidi wake tunapata katika aya inayosema laqad anzalna ilaykum, hakika tumekuteremshieni juu yenu kitaban, tumekuteremshieni kitabu, maana yake Qur'ani ndio kusudiwa hapo ni Qur'ani.
Fihi dhikrukum, ndani ya kitabu hicho upo taji ukumbusho wenu. Fihi dhikrukum, upo ukumbusho wenu. Na jina la tatu ni Al-Furqan. Mwenyezi Mungu akita kitabu chake kuwa ni Furqan. Furqan maana yake nini? Ni upambanuzi kati ya haki na batili. Qur'ani inapambanua kati ya haki na batili. Ushahidi wa neno hilo au jina hilo tunapata katika aya inayosema tabarakalladhi, ametukuka yule ambaye nazzala al-Furqan, ameteremsha hii Qur'an, maana yake Furqan al-Qur'ani ala abdihi, kwa mja wake, liyakuna lilalamina nadhira, ili iwe kwa ulimwengu ni kionyo kwa walimwengu wote. Hilo ni jina pili. Tukaenda na jina la tatu, jina la nne, adhikru. Mwenyezi Mungu akaita Qur'ani kuwa ni ukumbusho. Adhikru maana yake mtu anasoma Qur'ani anakumbuka, anawaizika, anapata mambo mbalimbali. Kwa hiyo Mungu akaita adhikri. Ushahidi wa neno hili, wa jina hili linapatikana wapi kwenye Qur'ani? Pale inaposema Mwenyezi Mungu, inna nahnu nazzalna, hakika sisi tumeteremsha adhikra, tumeteremsha ukumbusho, wa inna lahu lahafidhun, na sisi pia hakika tutauhifadhi. Maana yake Qur'ani Mungu kachukua ahadi ya kulinda Qur'ani yake hii na kubadilishwa na watu wakorofi. La jina la mwisho katika majina ambayo ya Qur'ani ni Tanzil. Mwenyezi Mungu asema innahu latanzilu, ni uteremsho. Tanzil maana yake ni uteremsho. Innahu latanzilu rabbil alamin, hakika huu ni uteremsho ya Qur'ani ambayo imeshushwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twende baadhi, tuangalie baadhi ya sifa zake. Hayo ilikuwa ni baadhi ya majina, sasa tunaangalia baadhi ya sifa zake. Ya kwanza tuangalie sifa ya kwanza, Mungu kwa kitabu chake kakisifu kuwa ni nuru. Yaani nuru, sifa ya kwanza ni nuru. Aliposema ya ayuhan nasu, enyi watu, qad jaakum burhanu, imekujieni hoja, min rabbikum, ilo intoka kwa Mola wenu, wa anzalna ilaykum nura mubina, na tumeteremsha nuru iliyokuwa wazi. Kwa hiyo sifa ya kwanza Qur'ani kuwa ni nuru. Mtu ambaye anasoma Qur'ani anakuwa na nuru. Qur'ani ikisomwa ndani ya jumba inapata nuru. Qur'ani yani haisomi pale popote isipokuwa inapata sifa ya hiyo sehemu inayosoma Qur'ani kuwa ina nuru. Sifa ya pili, mau'idhatan wa shifaan wa hudan wa rahma. Qur'ani ina sifa ya mawaidha, ina sifa kuwa ni ponya, ina sifa ni uongofu, ina sifa ya rehema au huruma. Mambo manne yote hayo mtu mwenye kusoma Qur'ani anapata sifa ya kuwaidhika, anapata sifa ya kuwa ni ponya, anapata sifa kuwa ni uongofu, na pia anapata rehema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ushahidi wa hayo, ya ayuhan nasu, enyi watu, ya ayuhan nasu, enyi watu, kad jaatkum mau'idhatun, hakika yamekujeni mawaidha, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu, wa shifaun, pia yamekujeni ponya. Ikiwa mtu ana matatizo, ana maradhi, ana nini, basi akisoma Qur'an atapata ponya. Wa rahmatu lima fi suduri, yale ambayo yapo ndani ya vifua, wa rahmatu, na rehema, lilmu'minina, kwa waumini. Kwa hiyo hiyo ni sifa ya Qur'ani, ina sifa ya mawaidha, sifa ya shifa, sifa ya uongofu, ina sifa pia kwa ni huruma, ni rehema kwa waumini. Sifa ya nne, Mwenyezi Mungu kakita kitabu chake, yani kitabu cha Qur'ani kina sifa kuwa ni mubarak, kina baraka ndani yake, yani baraka ni kitu ambacho kina kheri ndani yake. Wa ushahidi wa hayo, wa hadha kitabun anzalnahu, Mwenyezi Mungu asema hichi kitabu tumeteremsha. Hadha kitabu anzalnahu mubarakun fi mubarakum, kitabu hichi ambacho tumekiteremsha ni kitabu ambacho kina baraka ndani yake, kina kheri. Musaddiqun lima baina yadayhi, inathibitisha vile vitabu ambavyo vimepita nyuma yake. Hiyo ni sifa ya nne. Tuangalie sifa ya mwisho ya Qur'ani, azizan. Mwenyezi Mungu kwa kitabu chake Aziz, manake ni kishindi. Wa innahu lakitabun aziz, hakika hiyo Qur'ani ni kitabu ambacho kishindi. Maana kishindi manake hakuna anayeshinda Qur'ani katika sifa zake, katika mambo yake, katika mwezi zake. Kwa hiyo tunakomea hapo leo. Kwa ufupi tu tulikuwa tunaangazia somo la elimu ya Qur'ani, tukianzia na taarifu ya ULUUMUL QUR-AN, yani taarifu ya Qur'ani Karim, tukaangalia na baadhi ya majina yake, tumeangalia na baadhi ya sifa zake. Tunaishia hapa inshallah, tutakuja kuendelea kipindi kinachofuata. Wa hadha, assalamu alaykum warahmatullahi wa barakatuh minkum.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.